Acha tufikirie kidogo. Kuna uhakika kwamba Gaza itafutwa kutoka kwenye ramani. Hali ya kisasa ya mashambulizi na vizuizi vikali imewashika watu wa Gaza pabaya. Kushoto kuna njaa, kulia kuna makombora, na mbele yako kuna chaguo moja tu: kukimbia au kushikilia tumaini lisilokuwepo. Lakini tuende polepole, sio rahisi kihivyo. Mpango wa Jenerali Giora unaenda mbali zaidi ya kuwa hama au uangamie. Unazungumzia kuwatimua wakazi zaidi ya 400,000 wa Gaza nje ya mji wao, huku wakiwaacha wengine wakikabili hatari ya maangamizi. Hata hivyo, bado kuna utata. Mpango huo bado haujaidhinishwa rasmi na bunge la Israel. Lakini ukiangalia kwenye ardhi ni kana kwamba kuna sinema inayoendelea na hakuna aliyebakiza popcorn. Mji wa Gaza, sherehe ya mabomu na mistari iliyofungwa. Sasa fikiria, uko Jabalia, mtaa wako umejaa mabomu yanadondoka kutoka angani, huku majirani wakianguka chini kila kona. Barabara zimejaa miili, na kwa bahati mbaya ni kama hakuna mtu aliyekuja kuchukua takataka. Vizazi vichache vilivyopita, watu hawa walishuhudia Nakba, tukio la mwaka 1948 lililojaa uchungu, ambapo Palestina walifukuzwa kutoka kwenye ardhi zao kwa nguvu. Leo Gaza inakabiliwa na kile kinachoonekana kuwa Nakba mpya, tena wakiwa hawana njia yoyote ya kutoka. Ulichokosea ni kufikiria kwamba mabomu hayatadondoka kwenye kambi za wakimbizi. Jibu ni hapana, zinadondoka. Nakba ya mwaka 1948 na siri ya kujirudia. Wacha tuzungumzie kidogo Nakba ya mwaka 1948 kwa faida ya wale ambao walikosa darasa la historia. Nakba kwa ufupi ni tukio ambalo Wapalestina walilazimishwa kukimbia kutoka kwenye ardhi zao wakati taifa la Israel lilipoanzishwa mwaka huo. Inasemekana kuwa karibu Wapalestina 700,000 walikimbia makazi yao, wakitawanyika kama ndege waliofukuzwa kiotani, wakageuka kuwa wakimbizi. Hii ilikuwa si tu janga la kibinadamu, bali pia uliweka msingi wa mzozo ambao hadi leo unazidi kuchemka. Sasa kwa Gaza ya leo kunaonekana kuna mchezo wa kurudia Nakba, lakini toleo hili limeboreshwa kidogo. Mabomu yanadondoka kwa kasi zaidi. Maisha ya kaskazini mwa Gaza yanajazwa na majanga ya kila siku. Hakuna chakula. Tuweke hili kwenye muktadha wa maisha ya kawaida. Ni kama mchezo wa mbio za kubahatisha. Wakazi wa kaskazini mwa Gaza wanalazimishwa kuhama, lakini ukiangalia nyuma hakuna anayeweza kutoka. Na vitabu vya zamani vinasema wazi kuwa kuhama inamaanisha kutembea umbali mrefu, lakini nadhani walikosa kipengele cha kuzingatia kuwa njia za kutoka zinaweza kufungwa. Hii inatuacha na swali muhimu. Je, kweli haya matukio ya Gaza yanatayarisha Nakba mpya? Baadhi ya watu wanaamini ya kuwa historia ya Nakba ya zamani inajirudia kwa njia ya kisasa, kwa maoni ya kwamba wakazi wa Gaza sasa wanakabiliwa na maamuzi magumu zaidi kuliko wakati wa Nakba ya kwanza. Lakini je, Dunia itaangalia tu. Je, historia itajirudia tena na Wapalestina watakuwa hadhi nyingine kwenye vitabu vya historia vya karne ijayo?